Kama kuna sekta tumefanya vizuri zaidi ni sekta ya elimu. Bajeti nzima ya Wizara ya Elimu tumeshafikia bilioni 830 katika muda mfupi sana unaokuja. Kwa mara ya kwanza kutakuwa kuna wizara inayofikisha trilioni 1 na itakuwa Wizara ya Elimu. Kwa sababu hivi tunavyozungumza tayari tumejenga madarasa 2773, wakati ilani ya uchaguzi ilikuwa inatutaka tujenge 1500. Karibu tutafika mara mbili ya tulichotakiwa kufanya kwenye ilani ya uchaguzi. Lakini kama nilivyosema, mifumo ya elimu si madarasa peke yake, si skuli mpya peke yake. Kuna swala zima la kuwa na walimu katika sekta hii ya elimu. Serikali imeweka kipaumbele katika ajira za walimu. Mpaka sasa tumeshaajiri walimu 3600 na tunaendelea kuajiri. Na hususan tunaweka kipaumbele kwenye walimu wa hisabati na sayansi. Kwa hivyo tukiwa na walimu, tukawa na madarasa yenye watoto wachache, sina shaka mafanikio haya tulioanza kuyaona tutapiga hatua kubwa katika muda mfupi sana. Hatuweki maghorofa tukayaacha maghorofa matupu. Ndani ya maghorofa haya kuna maktaba, ndani ya maghorofa haya kuna maabara, ndani ya maghorofa haya kuna vyumba vya kompyuta. Kwa hivyo tunajenga skuli halafu tunaziwezesha kwa vifaa vya kisasa. Leo nimeingia humo ndani, nimekutana na vijana maktaba, wamekaa pale wakanipa taarifa, nikaenda kwenye maabara, tena vijana wanazungumza kwa kujiamini
Shauku yetu wanafunzi kubwa ya leo upo hapa Mheshimiwa Rais, kwa skuli nzuri kama hii na vifaa kama hivi, tunakuahidi katika mkoa wetu zero hakuna, floor hakuna.
kwamba tuna vijana walioelimika, walichokuwa wanahitaji ni mazingira bora. Sasa tumewapa mazingira bora, mimi sina shaka watafanya vizuri. Lakini vile vile katika mifumo ninayozungumzia, hatuko nyuma katika swala zima la teknolojia. Ndugu zangu, dunia ya kisasa ni dunia inayokwenda kwa teknolojia, hatuwezi kubaki nyuma. Na ndio maana tuna maabara za kompyuta humu ndani. Ndio maana tunataka kufundisha kwa kutumia mtandao. Sasa wakati umefika, si lazima kila mwalimu anayefundisha awepo hapa. Mwalimu anaweza akawa yuko Dar es Salaam, mwalimu anaweza akawa mjini Unguja, mwalimu anaweza akawa nje ya nchi, watoto wakamuona hapa, wakamsikiliza, wakafahamu. Tutafika huko. Kwa hivyo teknolojia tunaipa kipaumbele, tutahakikisha tunaiboresha teknolojia ili vijana wetu waendane na wakati tulionao katika dunia.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.